Asanteni sana wanabunge. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati. Langu mimi sitaongea kwa hizo mada kwa sababu ni mada ambayo ni ya fedhea, kwa sababu tumepewa haki na jukumu ya kufanya maandamano kwa sababu katiba ndiyo imeturuhusu kufanya maandamano.
Mbele sana.
Hii kitu cha kwanza. Pili, madaktari wanafaa kulipwa kwa sababu hiyo ni jukumu lao ambao walisomea, inafaa kulipwa. Ni aibu ya kwamba umesomesha mwanao kwa mwaka 7. Baada ya mwaka 7, mtu ambaye ni mkora alinunua certificate ya profesa anamwambia mtu ambaye amesoma ya kwamba ati hafai kuandamana. Ndugu yangu, kama Rais William Ruto anafunga saa ya milioni 10 kwa mkono yake. Niliwaambia jana viatu ya William Ruto pea moja ni 700,000, hiyo ni kiatu moja. Mshipi ambaye anafunga kwa kiuno yake ni 400,000, 400,000. Alafu hatujaingia kwa suti, hatujui ni pesa ngapi. Gari ni ya thamani ya 16 milioni, hiyo ni gari moja. Gari ingine ni thamani ya 36 milioni. Wacha ndege, ako na chopa tano ambacho pamoja ni bilioni 3. Alafu anakuambia oh, hatutalipa madaktari. So ni fedhea. Mimi naomba madaktari mugome, na niliambia mtakufa. Mpende msipende, si mlichagua ndugu ya Yesu Kristo mtakatifu.
Oren be nyalo tiyo gi energy wuoyo.
Mtakufa, ni huruma. So wenye walipigia Ruto kura, tafadhali pambaneni na hali yenu.
Onyalo ing'eni energy be nitie kama konyogi.
Mimi mambo ya daktari, mimi nashukuru Mungu. Wacha Mungu anilinde.
Wuoyo ka in gi stroke be nitie kuma konyogi.
So nataka kuomba hivi. Kenya yetu kuna Illuminati. Hai, tunataka kusema ya kwamba wenye wako na Illuminati walileta. Mtu alileta Ben nini ama anaitwa Ben what? Ben Hin, sijui Ben Hin. Ben Hin ni Illuminati mkubwa ulimwengu. Walioleta Ben Hin, wewe jiuliza, umesaliwa, najua wengi wetu tuliona Kibaki akikuja 20, akikuja 202 hapa kama rais 207, akatoka madaraka 2013. Uhuru amekuja 2013, 2022. Ni siku gani Kibaki alileta mzungu hapa afanye crusade kama rais? Ni siku gani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta mzungu afanye crusade hapa Kenya? Siku gani? My friend, hizi kifo ambao unaona kila kuchao usiku na mchana tunapoteza watu 24, watu 30 kwa siku moja. Kwa sababu gani? Wao Illuminati wanataka damu yao. Mtu ametolewa from nowhere akakuja hapa. Na hii hata Ezekiel iko ndani.
Ah.
Si alilipa huyo Benini 14 million? Kwani si alilipa?
Ah ah.
Alilipa.
Ezekiel hapa.
Alitoa 14 million, alilipa huyo Illuminati kwa sababu gani?
Huyo ndio pastor number 1.
My friend, kama kuna pastor ambaye sahi ambaye si Illuminati ni Maina Ng'ang'a.
Ezekiel. Hakuna.
Hiyo ndio mtu.
Hakuna bwana.
Oh, hiyo yako hiyo peleka huko mbali bwana.
Eh, wewe. Ati Maina ng'ang'a.
Wewe bwana.
Bwana ujue Ezekiel.
Acha bwana.
Ezekiel anafanya kuwa paka saa hii.
Maina Ng'ang'a ako Pastor Maina hakutoa pesa yake.
Wewe bwana, wachana Ezekiel bwana.
Yes. So the reality yenye iko mandugu zangu.
Ezekiel Ng'ang'a. Ezekiel. Ah.
Hii mambo ya Shakahola na mambo ya nini, mandugu zangu, kama mtu anatoa 14 million anapea mzungu kwa njia gani?
Ya hapana bwana. Ati Ezekiel.
Na huyu mzungu ndugu yangu Moso wana wa Abdul, Abdul, nataka hivi kabla uniulize swali Abdul.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Swali, nikuulize swali.
Nataka hivi.
Ai.
Ingia kwa hiyo simu yako.
Ezekiel.
Tafuta Benin. Anakiri ya kwamba anaombanga katika kaburi ya maafu. Na rafiki ya, si ni rafiki ya Ezekiel?
Mimi siongee mambo Benin, mimi siongee mambo ya Benin.
Ni rafiki yake.
Bwana Ezekiel, Ezekiel ni pastor.
My friend. Ni pastor.
Ni pastor.
Benin ni nini?
Na Ezekiel, wacha nataka nikwambie tu kitu Ezekiel.
Benin ni nini? Bado juu Ezekiel bwana.
Ezekiel Odero ama Ezekiel mgani wao unaongelea?
Tuache hiyo topic. Tuache Ezekiel iko hadi iko kwa Biblia.
Odero.
So sijui Ezekiel gani unaongelea.
Ezekiel Odero.
So tuache hiyo topic.
Ati uko Illuminati.
Wacha bwana.
Uongo.
Acha.
Ezekiel Illuminati.
Bwana Abdul bwana ni aje? Basi wewe ni mtu wa Islam.
Ongea kwa Ezekiel.
Wewe ni mtu wa Islam. Wewe ni mtu wa Islam. So nataka kusema hivi.
Ay ay ay.
Ukweli iliyoko mandugu zangu, waacha bwana.
Ezekiel. Shindwa kwa jina la Yesu.
Acha bwana, hii shindwa utapiga shindwa hapo na uko kwa Illuminati wewe pia. Ukweli iliyoko ni hivi. Ya kwamba lazima ujue ya kwa we bwana, hiyo wewe maybe wewe pia uko Illuminati, wache kunisumbua.
Ezekiel ni pasta si Illuminati.
Kenya iko nataka kusema hivi. The reality kama hapa Kenya yetu, my friend, ani wewe utoe milioni yako 14 upee mzungu. Kwani hapa Kenya kwa hakuna watu ambao wanataka kusaidiwa? Mandugu zangu, sijasema hiyo sekiri yako bwana.
Bwana Ezekiel amesaidia watu wangapi bwana?
Wewe endelea na shughuli yako Abdullahi. Wewe ni mtu wa Muislamu, wewe sio Mkristo. So nataka kusema hivi ya kwamba hizi vitu lazima ujue kiini ya mambo ya ajali ya Kenya.
Na umeongea ni kulaini saa hizi. Laini yetu ni mbaya.
Ajali ya Kenya, kuna kitu ambayo mtu ananyonya damu ya Wakenya. Ya kwamba hizi si ajali bure. Kwa siku moja tunapoteza watu 30, watu 50. Ajali mbaya ina ajali gani ambayo inafanyika? Wao ndio walizunguka dunia mzima wakisema wao ni